Karibishe siku nyingine tena ambayo ni siku adhimu kabisa ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona na imeshafika. Of course ni siku ya tarehe 5 ya mwezi wa pili 2025. Ni siku adhimu kabisa, ni siku ya kuja kumchamba ambao unaona umemzidi, na usiku ambao unajieleza kabisa, kila mmoja amependeza. Of course watu kibao, baadaye baadaye tutakwenda kuwaona, lakini kuna watu wengine ambao wako nje ndio wanajiandaa kuingia kuja kushuhudia na show, lakini niambie tu mambo ndo bado yanaanza, yani bado ni kila kitu kiko under control, lakini kuna burudani kibao ambazo leo ziko. So kama nilivyowaambia, usiku wa nani hujamzidi ndio kile ambacho kinachoendelea right now, lakini pembeni yangu niko na Seleninde MC Mbabe kabisa, rais wa wadau, tuko naye na leo pia ana jambo lake pia anakuja kuliintroduce baadaye baadaye. Seleninde, mambo vipi?
Eh, bwana fresh, wananiita Seleninde, rais wa wadau, babake na Sifati, nimeingia kwenye jambo zito kama ile siku ya leo hapa.
Ndio bana, usiku unajieleza kabisa, usiku wa haujanizidi.
Hujanizidi huyu.
So leo mambo ya kuvimbiana. Wewe unahisi nani hajakuzidi siku ya leo?
Ah, mimi leo nimekuja kuonesha umemba wangu. Yaani kwa kifupi nimekuja kuonesha udume wangu. Leo hapa nina party ya mke wangu. Kwa hiyo mimi ndo birthday boy. Kwa hiyo hapa nimekuja kuonyesha mji unapokwenda watu. Unajua kama una jina mjini una akili. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya vitu viende viral. Watoto wadogo wanakaga pembeni, lakini unaga tu wanajua mtu wa matukio ukaingia. La kwanza MC, la pili mimi mwenyewe mwamba. Yaani vitu vyote ninavyo mimi. Eh. Sio naambiaje hapo?
MC, MC ukimhakikishia unampa nafasi basi anakuza akakuzidi kwa kila kitu. MC Ninde niko naye na amesema leo ana jambo lake anataka kuwatambulisha leo baadaye baadaye.
Yeah. Boy kabisa leo.
Eh, birthday boy na mazawadi kibao ameshaandaa.
Ila mimi nikukumbusha kitu kimoja. Watu vijolo vimewapendeza na vijolo vimewakaa. Hii shughuli watu wametoka mbali, wengine wametoka Tabora, wametoka Mwanza, wametoka Dodoma. Kuna piskali zimetoka town Kinondoni, ziko hapa zimekuja kuonesha uwezo wao.
Bwana, hizo kodi ambazo amezitoa Seleninde kuhakikisha cheo kinachoendelea kinakuwa heavy na kuja kufanya mambo mazuri kabisa. So Seleninde ana jambo lake baadaye, anasema kuna kutaka kama keki, lakini pia kuna mtu ambaye akataka kumzidi pia ataonekana leo ni nani, lakini kama alivyosema exclusive kibao leo watu kibao kutoka Dar es Salaam wanafika hapa. Tunavimbiana na leo mivimbo tunaanza kwa MC. Jua bwana, nataka uambie mashabiki zako leo umeandaa kitu gani katika hii shughuli ambayo wewe leo ina uihost na leo unahakikisha kwamba unaitingizia vibe ya kutosha.
Asante, mimi naitwa MC Johari kama nilivyotambulishwa. Nimewaandalia vibe la kutosha, machambo ya kutosha, majigambo ya kutosha. Tutatamba na stage, tutatamba na keki, tutatamba na kila uliyekuja naye. Kama ukiona umemzidi, basi cheza naye. Ugomvi utakuwa nje. Hatutaki ugomvi, tunataka raha. Yaani leo ni vibe la kutosha, vibe kubwa sana, na mambo ni mazuri sana. Masuperstar wote wanapatikana hapa, mambo ni mengi sana.
Bwana, kuna ambaye aliyekuzidi humu ndani?
Hakuna, najiona nimezidi peke yangu kwa sababu mimi ni hosti wa show nzima ya leo. Kwa hiyo binafsi lazima najiamini kwamba nimewazidi.
Bwana, hongera sana, umependeza kwanza.
Asante sana.
Nani kahusika na mambo ya mavazi?
Ah, mavazi designer ni mimi mwenyewe. Ehe, designer ni mimi mwenyewe. Napenda kujidesign mimi mwenyewe.
Bwana, nashukuru umetisha.
Asante.
Bwana, wanakusubiria huko ukawape kila wanachostahili.
Asante sana.
Asante sana bwana. Bwana, niko na mtu mzito, mtu ambaye mwenye jina lake hapa mjini, Samiri OG ndio niko naye hapa. Yeye pia amekuja kufanya yake hapa ya kutosha kabisa ndani ya Hujamzidi. Leo nani ambaye hajakuzidi?
Bwana, mimi kwanza hamna ambaye hajanizidi. Mimi nimekuja kwa fani, nimekuja kuenjoy kwa sababu mimi napenda burudani. So all the way from familia ya Bagamoyo tuko hapa ya niko na mimi pia nimekuja kuenjoy basi, ila hamna aliyenizidi.
Bwana, kuna competition hapa bwana, kuna Chawa pamoja na Huruma Soma Rezi.
Pale.
Nani ambaye labda leo anakukosha au nani ambaye wewe unazidi unaishi kwamba atavunja leo?
Binafsi mimi nachoamini kwamba wote wanafanya poa, afu kijana yoyote akiwa na usubutu au akiamua kufanya kitu basi ni fursa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wote wanafanya poa, ila kikubwa ni kwamba kwa nini tuongee sana? Kila kitu kitaonekana ndani na kila mtu ataonyesha uwezo wake kutokana na nafasi aliyopewa.
Bwana Sam, shukrani sana bwana, karibu.
Asante pia.
Niko na MC Sum. Kitu gani ambacho kimefanya mabadiliko?